Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Boss. Karibu kwenye habari za Boss mwendo wa saa 1 jioni. Jina langu ni Ridhwani Juma na mtangazaji mwenzangu upande wa pili kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Naam, basi moja kwa moja tukianza ni kwamba ulimwengu hii leo umeadhimisha siku ya haki za kibinadamu, kipindi ambacho taifa limeandikisha visa 51 vya watu kupotezwa katika mazingira tatanishi kufikia Oktoba ya mwaka huu kutoka maeneo ya pwani ya Kenya. Kadhalika, suala la ardhi na makao limepewa kipaumbele huku asilimia 50 ya wakazi wa Mombasa wakiishi katika mitaa ya mabanda kulingana na ripoti za mashirika. Habari hii nimekuandalia kwa kina na tuweze kuitazama.
Uhakika wewe ndio mlango. Sitaki kuamka ni kwanza rada ya life ni
Akizungumza na vyombo vya habari kwenye hafla iliyofanyika eneo la Chuda, kaunti ya Mombasa, mratibu wa makundi ya kutetea haki za jamii Hezekia Adika anasema kuwa wana kila sababu ya kusherehekea siku hii kutokana na ukakamavu wao wa kupaza sauti licha ya changamoto wanazopitia katika kutafuta haki.
Today, as we celebrate, what we celebrate is one. We celebrate the strength of the people in the civil society. Despite the challenges, we've had challenges including funds going down. We've had challenges of some people not respecting court orders. We've had challenges where some of us have been prosecuted. We have a lot of challenges with regards to maintenance the governance threshold of public participation in the coast.
Hata hivyo, ametaja kuwa visa vya mauaji na watu kupotea kiholela vimeendelea kushuhudiwa hususan eneo la pwani, huku akiomba serikali kuunga mkono ili kumaliza visa kama hivi.
Let me mention that the extrajudicial killing issue is something that we are also aware of, and we are working towards ensuring that that decreases. But we want collaboration from the state so that we don't go back to the old days where people just disappear. What has happened in the course of this year is not very nice, but we hope that going forward this is going to change.
Aidha, suala la ardhi pwani lingali kitendawili, huku naibu mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi Gertrude Nduku akisema kuwa wana jukumu la kugawa rasilimali kwa jamii na sio swala la hatimiliki pekee, huku akisisitiza wakazi kukubali miradi ya kimaendeleo.
We have to change how we look at development. Development is not just about getting your title. Development is much more than that. If we can get fish from the ocean and then we have factories where people can have more money, isn't that better? So we are looking at this. We are looking at how National Land Commission can use its mandate about taxation and premium raising for different actors so that it is a distribution of resources. It's not a distribution of the land. It is a distribution of the money in the county, the money in the investors, and how can this trickle to the people? How can these people be empowered and get employment? We are looking at those kind of partnerships. Lastly, we are also looking at how these laws can be changed. The laws that we have, some of them are very good, but they conflict with causes of action of laws which were passed before. How can we now move into a space where we can look at the gaps in these laws and address them? And then, most importantly, it is the area of planning.
Ridwan Juma, Runinga ya Boss.
Umetimia wakati wa kufanya uchaguzi, tuziache tofauti, tusiwe na ubaguzi, tushikanane kwa dhati, tufanye.